Hello, karibu kwenye mwendelezo, na video hii itakuwa ni ya mwisho kwenye mfululizo wa hii programu yetu, lakini utahitajika kuiangalia wakati tunaanza utekelezaji wa hii program. Utahitaji kuiangalia hii video mwanzoni kabisa. Yaani kwa mfano unaweza ukaiweka ikawa ni ya pili kuangalia, kwa sababu utahitaji kuiangalia mara kwa mara kwa ajili ya kutekeleza haya mazoezi wakati program inaendelea. Kwa hiyo ni ya mwisho, lakini sio kwamba inatakiwa iwe mwisho wakati tunakaribia kumaliza programu yetu, bali unatakiwa viende lishe na mazoezi mepesi ya mwili vinatakiwa viende parallel, kwa maana viende hand in hand. Usimalize kwanza baada ya miezi 4 ndio uanze mazoezi kwa mfano, hapana, bali siku ya kwanza tu unatakiwa ufahamu haya mazoezi na uanze kujifunza kuyafanya na kujizoesha kila siku. Kwa hiyo kabla hatujaingia kwenye kukuonesha mazoezi haya mepesi namna utakavyokuwa unayafanya, kikubwa tuanze kwanza kuzungumzia kitu fulani ambacho unatakiwa ukifahamu. Tuzungumzie kwanza namna mwili wako unavyounguza mafuta. Miili yetu ina uwezo wa kuunguza mafuta, hii miili yetu. Lakini endapo huyo mtu ataweza kufanya vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika, kwa sababu sio watu wote wanaweza wakafanikiwa kuunguza mafuta ambayo yamezidi kwenye miili yao. Na tunapozungumza kuhusu kuunguza mafuta kwa mgonjwa wa kisukari, kuna umuhimu sana kuunguza mafuta, kwa sababu yale mafuta maana yake tunaita ni energy reserve. Ile ni akiba, ni akiba ya nguvu imehifadhiwa kwenye mwili wako. Kwa ukiona una mafuta mengi, na utajijuaje kwamba una mafuta? Ni mnene. Ukiona una unene ambao hauendani kabisa na kimo, basi manake tayari ujue wewe una mafuta mengi, kwa maana una energy, una nguvu ambayo imehifadhiwa na haitumiki. Kwa hiyo sasa swala linakuja hivi, unapoamka asubuhi, kila siku unapoamka asubuhi, una option mbili za kufanya. Aidha uunguze mafuta kuzalisha nguvu, umenielewa? Aidha uunguze mafuta ili kuzalisha nguvu, tuongeze hapa, au ule chakula chenye carbohydrate au mafuta, au ule chakula chenye carbs, carbohydrates and sugars. Kwa sababu ukishakula hivi, matokeo ni nini? Matokeo mwili utapata nini? Nguvu. Sasa wengi wanachokosea ni kwamba akiamka asubuhi anakimbilia kula chakula. Akishakula chakula, kwenye kile chakula kuna carbohydrates au kuna sukari. Mwili unaanza kuangalia, tunahitaji nguvu, tutapata nguvu kutoka wapi? Mwili ukiangalia kwa haraka, kumbe huyu mtu ameshakula chakula, kwa hiyo tayari tuna sukari, tuna wanga. Basi kwa sababu wanga na sukari ni simple sugars, inapelekea yale mabadiliko kutoka kwenye sukari ngumu kwenda kwenye sukari nyepesi, yani simple sugar, kufanyika kwa urahisi lakini na kwa haraka. Yaani pamoja na kwamba una akiba ya mafuta kwenye mwili wako ambayo yangeweza kuzalisha nguvu, lakini maadamu umeingiza sukari, umeingiza wanga kwenye mwili wako, hivi vyakula vya sukari na wanga kubadilika kwenda kwenye sukari rahisi, yani glucose, zoezi lake ni rahisi na ni jepesi zaidi na linachukua muda mfupi zaidi kuliko kuzalisha energy kutokana na kuunguza yale mafuta yaliyoko kwenye akiba ya mwili wako.
Kwa hiyo ukishakula tu, akiba inaendelea kubaki mwilini na mwili unazalisha nguvu kutokana na kile chakula kipya ulichokula. Nadhani hapa utaanza kunielewa vizuri ninachojaribu kukisisitiza hapa, kwamba kabla haujakula chochote mwili wako una mafuta ambayo kama utaendelea kukaa bila kula, mwili utaanza kuzalisha nguvu kwa kuunguza yale mafuta. Lakini kwa sababu watu wengi hatuvumilii kuweza kukaa na njaa kidogo, ikifika tu muda, manake kuna ule utaratibu wa kula kwa kuangalia saa. Ikifika saa 2 nitakunywa chai. Sasa ukishaweka tu chai umekunywa, umeweka na chapati, tayari hivyo vitu viwili vinaingiza sukari ambayo mchakato wake kufanyika ili kuzalisha nguvu hauhitaji shughuli kubwa sana ya mwili. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi tu, mwili unabadilisha tu ile carbohydrate kuwa glucose, unabadilisha sukari ile kuwa glucose, tayari mwili unapata energy. Kwa hiyo ni kama theory tu ya kawaida, ni kanuni tu ya kawaida. Kwa mfano, wewe umehifadhi pesa zako benki milioni 10 ziko benki, lakini kwenye kazi zako za kila siku mara umepata 500,000, mara umepata 600,000, mara umepata 200,000, si ndio? Je, utaenda kutumia zile za benki au utatumia hizo unazopata kila siku? Nadhani jibu unalo mwenyewe. Kwa mwili nao unafanya hivyo. Kuliko kutumia akiba, unatumia ile immediate source of energy ambayo wewe umekula chakula. Kwa hiyo swala linakuja hivi, kama utachelewa kula chakula, maanake unaupa mwili wako nafasi ya kuunguza mafuta. Kwa hiyo kanuni hiyo, chelewa kula nini? Chakula. Au kwa lugha rahisi, wataalamu wanaita intermittent fasting. Yaani unafunga, lakini sio kufunga as such, bali unasubiri mpaka njaa iume ndio unaenda kula. Kwa lugha rahisi, usile mpaka njaa ifanye nini? Iume. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini mbili, unaweza ukafunga kabisa, kama ni kutwa nzima asubuhi mpaka jioni unafunga. Ukifunga pale utakuwa unaunguza nini? Unaunguza mafuta. Kwa hiyo ukifunga, hiyo ni kitu cha pili kitakusaidia kuunguza nini? Mafuta. Na nikisema kufunga maanake unajizuia kula na kunywa. Kitu cha tatu unaweza fanya, usile sources of sugars. Usile vyanzo vinavyoingiza sukari kama vile wanga na sukari yenyewe. Kwa hiyo unakuwa ni kama umefunga, lakini ulichofunga ni vile vyakula vinavyoingiza nini? Sukari, ndio umevifunga kula. Badala yake unakula vyakula ambavyo kwa sehemu kubwa ni protini. Unakula protini zaidi kuliko kula vile vyakula vyenye nini? Vyenye wanga. Ukishakula protini ukawa umeshiba, mwili unachotafuta unatafuta sukari. Kiangalia, bana hamna sukari yoyote leo, kwa hiyo tunafanyaje? Mwili unapata wapi nguvu? Unaangalia huyu mtu mbona ana kitambi? Kama ana kitambi, sasa mafuta si yapo kule, basi tuyabadilishe yale kuwa energy. Kitambi kinaanza kuungua, kinaungua, kinaungua. Baada ya wiki 2 utaanza kuona unene unapungua, au kwa lugha rahisi unaanza kukonda. Kadri unavyokonda kwa kukausha yale mafuta, tayari unasaidia kongosho kuweza kutoa insulini inayolingana na uzito wako mdogo, kwa sababu uzito ukiwa mkubwa kongosho linapata shida kukuhudumia. Kwa tayari unalitibu kongosho lako. Kwa hiyo unaweza ukaweka utaratibu wa kufunga, ambao huu utaratibu wa kufunga utakusaidia kuweza kuunguza nini? Mafuta, yani kutumia mafuta yaliyoko kuzalisha nguvu kuliko kuingiza sukari mpya kila siku. Hiyo ni kwa upande wa lishe na namna unavyoweza kuunguza nini? Mafuta.
Lakini namna ya pili ya kuunguza mafuta ni kwa kutumia mazoezi mepesi. Lakini kwenye swala la mazoezi kuna angalizo unahitaji kulijua kabla hata hatujaingia kwenye yale mazoezi. Hautakiwi wewe mwenye ugonjwa wa kisukari kufanya mazoezi mazito au mazoezi ya nguvu, kwa sababu mazoezi ya mwili yanasaidia kwa haraka kupunguza kiwango cha sukari mwilini. Sasa kama wewe ambaye una tatizo la kisukari ukifanya mazoezi ya nguvu, kumbuka mwili wako haufanyi kazi sawasawa. Kongosho lako limepata shida, halifanyi kazi sawasawa. Kwa hiyo ukifanya mazoezi ya nguvu sana, kiwango cha sukari kinaweza kikashuka kupita kiasi, alafu ikawa ni tatizo tena jingine. Kwa hiyo unachoshauriwa ni kufanya yale mazoezi ambayo ni mepesi, ambayo yanaleta impact ambayo inalingana na ile hali ambayo wewe uko nayo. Inakupunguzia kiwango cha glucose spike kwa maana ya kutumia yale mafuta yaliyoko kwenye misuli kuzalisha nguvu. Kwa hiyo badala ya kufanya mazoezi ya kukuchosha sana, unatakiwa ufocus kwenye mazoezi ambayo ni mepesi, ambayo pia faida yake nyingine ni rahisi kuwa consistent, kuyafanya kila siku, kila baada, amini kwa wiki mara tatu. Umeshaona, ukifanya zoezi gumu sana, baada hapo unaanza kuumwa, kesho tukikwambia urudie hautaweza. Na kinacho matter, what matters in this program ni consistency, ni kuweza kukifanya kitu kiwe kwenye sehemu ya maisha yako. Sio leo unakuja na mzuka, unaenda gym unabeba kilo 150, alafu kesho hoi, wiki nzima hauwezi beba hata kindoo cha maji. Sasa itakuwa inasaidia nini? Kwa unachoshauriwa ni ufanye simple exercises ambazo kesho nikikwambia urudie haitakuwa shida. Kesho kutwa nikikwambia rudia haitakuwa shida. Nikwambia okay, pumzika siku mbili kwa wiki haitakuwa shida. Kwa hiyo twende sasa kwenye kipengele ambacho hapa tutaenda kuonesha aina za mazoezi rahisi ambayo ninakushauri uende ukayafanye. Na hapa nitakuonesha mimi mwenyewe kwa vitendo ili na wewe uweze kuiga na uwe unayafanya, na nitakuwa ninakueleza unafanya hivi kwa muda wa sekunde ngapi, unabadilisha zoezi jingine, hivyo hivyo kila siku. Na uzuri ni kwamba hauhitaji kwenda kununua vifaa vya mazoezi. Hapo nyumbani kwako ni pakubwa sana, panatosha sana kufanya kila kitu ambacho ninaenda kukuelekeza hapa. Tuonane kwenye haya maelekezo ya mazoezi.
Kwa hiyo kwenye upande wa mazoezi tunaona kuna hili la kwanza kabisa, unachukua stuli yako alafu unakaa, na hapo kwenye miguu unatafuta kitu ambacho kitaweza kunyanyua tu kidogo sehemu hiyo ya juu ya karibu na vidole vyako. Kwa mfano kama utakuwa na kitabu kikubwa ni sawa. Umeona mimi nimetumia tu mfuniko wa ndoo. Lengo ni upate engo ambayo itasaidia wewe kunyanyua vile visigino vyako na kuvishusha chini. Kwa hiyo utanyanyua visigino na kushusha chini, na hapo unaishughulisha misuli iliyoko kwenye vigimbi. Hiyo misuli ni muhimu sana kwa ajili ya kuunguza na kupunguza sukari kwa mtu mwenye kisukari. Ndio maana utaona alternative ya hiyo ni kutembea. Kwa hiyo utanyanyua visigino juu mpaka mwisho wake, alafu utashusha mpaka viguse tena chini. Unafanya zoezi hilo kwa muda wa sekunde 50. Kwa unahesabu sekunde 50. Ukija kwenye mazoezi mengine, cha umuhimu kila unachokiona, kila zoezi unaloliona, unachotakiwa kufanya ni kutumia muda wa sekunde 50. Kwa hiyo una save, unachukua labda ni simu yako, unaweka sehemu ya stopwatch, unahesabu sekunde 50, unabadilisha zoezi. Sekunde 50, unabadilisha zoezi. Hivyo hivyo. Kwa utaendelea hivyo kwa siku Maanake utakuwa umefanya hilo zoezi kwa muda wa dakika 8, kwa maana hizi videos zote jumla ziko 8. Ni karibu dakika 8, lakini kila dakika inakuwa inapungua sekunde 10 10. Kwa hiyo inakuwa sio dakika 8 exactly, ni dakika inaweza ikafika kwa wastani hapo, maana yake ni 8 mara 50, utapiga mahesabu wewe mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa hiyo inatosha sana, na ili itoshe manake nataka upate kitu ambacho kitakusaidia kuweza kukirudia tena. Nikwambia kesho ufanye tena, sidhani kama unaweza shindwa kurudia mazoezi haya mepesi. Kwa hiyo utafanya hivyo ndani ya wiki moja, fanya mara 3. Kama utaweza utakuwa unaongeza ndani ya wiki moja. Ukiona mara 3 tayari bado unaona una uwezo wa kuongeza, utaongeza tena mara 5 kwa wiki.